Al Kheri Online TV.
Ninaungana na viongozi wenzangu wa dini ambao tumeinuka kwa pamoja kulaani kitendo ambacho mtu huyu anayejiita Dr. Mwaka amekifanya. Kitendo cha kuwashambulia viongozi wa dini, watu ambao wameaminiwa na Mungu kuongoza umma mkubwa sana wa Watanzania. Tanzania ni nchi ya amani na tumezoea kuishi kwa amani kwa miaka mingi, amani na kuheshimiana pamoja na kustahiana. Kitendo hiki ambacho Mwaka amekifanya ni kitendo cha kushusha hadhi ya viongozi wa dini ambao tunaaminiwa na watu wengi wanaotufuata. Kwa muda mrefu sana dini za Kiislamu na Kristo pamoja na madhehebu mengine tumekuwa tukiishi kwa utangamano, kwa upendo, tunaoleana, tunaleleana familia, tunasoma shule moja, tunafanya shughuli kwa pamoja za harusi, misiba na kadhalika. Kitendo hiki cha kututukana hadharani kwamba sisi ni wazinzi na una ushahidi wa uzinzi wa viongozi wa dini na mambo kama hayo ni kutuvunjia heshima kwa watu wetu. Na kwa sababu hiyo niungane na wenzangu wengi ambao wanaendelea kulani jambo hili kwamba umetukosea na unastahili kutoka hadharani utuombe radhi. Ninawashukuru maimamu wa Kiislamu ambao wamekupatia siku mbili, na mimi niweke mkazo katika hilo. Tunakupa siku mbili utoke hadharani ututake radhi, kwa sababu sisi na watu wetu tunaowaongoza hatutavumilia jambo hili. Huo ni ukweli usiopingika, kwa sababu walio wengi sasa wameanza kuliongelea na ni baada ya wewe kutoka na kututukana. Kama ulikuwa unatafuta kile kitu ambacho tunaita kiki, unatafuta kiki ya kuinuka kibiashara au unatafuta kiki labda unataka na wewe kuanzisha dini yako, ungetafuta njia nzuri ya kufanya jambo hilo bila kuwachafua wengine, kwa sababu huwezi kufanikiwa kwa kumchafua mwingine. Umetuchafua, umetuvunjia heshima. Familia zetu sasa zinaanza kushindwa kutuamini kwa sababu ya jambo ulilolifanya. Kama una bifu au una tatizo na mtu katika viongozi wa dini, ni jambo zuri ungemfuata ofisini kwake. Na kwa sababu hiyo ulichokifanya sidhani hata serikali kama inakiunga mkono. Na niombe jeshi la polisi kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani ichunguze hata shughuli zako, ichunguze hata uraia wako, kwa sababu nina wasiwasi na wewe kwamba sio Mtanzania halisi kutokana na hilo ulilolifanya. Mimi kwa machache niseme, mimi pamoja na viongozi wenzangu wa dini zote hatuko tayari kustahimili matusi uliotufanyia na fedheha uliotuvisha. Ni lazima utoke hadharani mbele ya umma wa Tanzania utusafishe. Hatuhitaji kujisafisha wenyewe kwa sababu wewe ndiye uliyetuchafua. Toka hadharani utusafishe. Ukishindwa kufanya hivyo hatutakuvumilia, na Tanzania hii haitakalika, kwa sababu watu wetu hawako tayari kuendelea kuongozwa na viongozi ambao umewachafua wewe. Toka hadharani utusafishe. Toka hadharani uambie watu wetu tunaowaongoza kwamba yale uliyoyasema ulikosea, ili tuweze kuaminika tena. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Unaangalia Al Kheri Online TV.